Barabara hii serikali ya Chama cha Mapinduzi imeijenga kwa fedha nyingi sana, na waombeni sana wananchi, TANROADS wanapoweka vibao za alama barabarani mvitunze, msianze kung'oa hapa kwamba ni chuma chakavu. Mkiving'oa maana yake ni kwamba dereva asiyejua njia hii atatoka huko spidi, atagonga watu kwa sababu hakuwa anajua kwamba kuna barabara ya mzunguko hapa. Tunaelewana? Kwa hiyo muitunze hii barabara. Serikali inapofanya juhudi hizi za kuleta maendeleo kwa wananchi wake, mvitunze. Jambo la pili, barabara ya vumbi ina adha zake, si ndio? Lakini barabara ya lami nayo ina hatari zake. Na waomba wananchi, na waomba walimu mashuleni, mfundishe watoto namna ya kuvuka barabara hizi. Tunapoteza watoto, tunapoteza watu wazima kutokana na ajali nyingi barabarani. Na waomba madereva, usiseme tu sasa ni mkeka ukaweka unakanyaga kiongeza mwendo mpaka mwisho bila kujali kwamba hapa kuna watu wengi au kuna shule au kuna mifugo. Kwa hiyo nawaomba sana watumiaji wote wa barabara, tukawe makini, tuokoe maisha ya wananchi wetu. Barabara hizi zimejengwa kuharakisha maendeleo, sio kupunguza maisha ya wananchi. Ugansa oye! Ugansa oye!
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tulipo panaitwa Ugansa. Ni leo tuna mradi wa ujenzi wa barabara ambao tutaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikupendeza utuwekee jiwe la msingi. Na kimsingi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii ina vipande viwili. Ina barabara kuu ambayo tunasema ni T18 ambayo inaanzia pale Manyoni, Chaya, Nyaua, Tabora, Urambo, Kaliua kuja hapa Ugansa hadi Uvinza mpaka Kigoma ni T, hadi pale Uvinza ni T18. Na kipande hiki Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mkoa wa Tabora, kwa maana ya kuunganisha mkoa wa Tabora na Kigoma, ndo kilikuwa kimebaki hakijakamilika kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunavyoongea kwa sasa, mkoa wa Tabora kwenda Kigoma umekamilika kwa 100% kwa kiwango cha lami. Na kwa kuwa mji mkubwa hapa unaitwa Usinge, uko kushoto kwako, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilionekana haitakuwa busara waendelee kubaki kwenye vumbi kwa sababu ndio mji mkubwa. Kwa serikali toa maelekezo wajengewe pia barabara ambayo tunasema barabara ya mchepuo kilomita 7.41 ambayo iko kwenye ujenzi na anayejenga ni mkandarasi huyu huyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hiki kipande cha kilomita 36, kilomita 26 ziko mkoa wa Tabora na kilomita 10 ziko mkoa wa Kigoma, inaanza Kazilambwa hadi Chagu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kukamilika kwa hii barabara kimsingi ambao tumekaa Kigoma tunajua ni miujiza ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaifanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nikiri, nimefanya JKT Bulombora, nimefanya kazi reli, nimefanya kazi TAMISEMI Kasulu. Hii barabara mtu akisema imekamilika, tunasema hii ndio miujiza ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaitekeleza. Hongereni sana. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuwa malengo yenu ni kuiunganisha Tanzania hasa kwa mikoa kwa kiwango cha lami, barabara hii ambayo inaenda Kigoma kwa wananchi hawa ambao najua wanaungana Kigoma na Tabora, wanafanya biashara sana, tumebakisha sasa hivi takriban kilomita 30 tu ambazo ni za vumbi, lakini mkandarasi yuko site eneo la Malagarasi kwenda Uvinza, na tuna hakika ikishakamilika na itakamilika kwa sababu mkandarasi yuko site, tutakuwa sasa tunaweza tukatoka Dodoma hadi Kigoma kwa kiwango cha lami na barabara ambayo ni barabara bora sana. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa nini barabara hii? Barabara hii tunajua itafungua uchumi, lakini pia ndo barabara muhimu ambayo inatuunganisha na wenzetu wa nchi za Burundi, DRC Congo pamoja na Rwanda. Kwa hiyo kukamilika kwa barabara hii hakika mmeifungua Tanzania, mmeiunganisha Tanzania, lakini pia mmeiunganisha Tanzania na nchi zetu za jirani ambao ndio ukanda ambao tunautegemea sana.
Ujenzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, uliendelea kwa kuweka matabaka mbalimbali ikiwamo matabaka ya gravel, yani changarawe, pamoja na tabaka la chini linaloitwa subgrade, lakini baadaye tukaweka tabaka la kati na baadaye tabaka la juu ambalo ndio kama hivi unavyoiona, ili ni tabaka la juu la msingi, yani base course. Na katika ujenzi wake tulichanganya na simenti ya kawaida ili kuweza kuweka base course. Baadaye tuliweka ujenzi wa tabaka la mwisho la lami, na katika ujenzi wa tabaka la mwisho la lami tumetumia utaalamu wa kuweka double surface dressing ambayo kuna layer ya chini na layer ya juu. Kuna matabaka mawili kwenye matabaka haya ya mpaka tukaweka tabaka la mwisho la lami. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa kwenye picha hii inaonyesha kukamilika kwa kazi ya ujenzi wa tabaka la mwisho la lami na hata mwishowe kuweka alama za kwenye barabara wakati ilipokamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tulipo ni hapa kwenye hii roundabout, na ukamilishaji wa ujenzi wote ulifanyika na tumeweka pia na mitaro ili kuweza